Karibu sana kwenye kipindi chetu cha kahawa. Moshi bwana ni mji mzuri. Tumekunywa kahawa tukijifunza kwa pamoja. Lakini najaribu kutafakari nikiwa na washikaji zangu mara nyingi sana. Wewe umezaliwa, unajua unapambana, unatafuta maisha. Watu wengi tumekuwa tukipambana na imekuwa ikifika hatua tunaona kabisa kwamba tunakutana na mambo mengi kiasi kwamba maisha tunayaona ni magumu. Ni kweli kabisa maisha ni magumu. Lakini lengo kubwa la kufanikiwa linatakiwa mtu aweze kuwa tayari na kupambana. Na huwezi kupambana kama haujawa tayari kuweza kuweka malengo yako na haujaweza kuelewa unataka nini. Leo natamani nikwambie neno moja tu. Jenga tabia ya kujaribu, kisha kujaribu tena. Mara nyingi tunachoka tunapokuwa tunapambana. Mara nyingi inafika hatua tunaona maisha ni magumu na hayastahiki. Hapana, tunafahamu wazi kabisa kwamba maisha ni magumu. Tuna ndoto zetu, tusikate tamaa, tuendelee kuzipigania. Usichoke, jaribu kufanya kwa mara ya kwanza, utakutana na vikwazo vingi. Jifunze kutokana na vikwazo, kisha jaribu tena kwa mara nyingine, utakutana na vikwazo. Usiogope, jaribu tena kwa mara ya tatu, jaribu tena kwa mara ya nne, jaribu tena kwa mara ya tano. Itafika hatua watu watakuelewa tu. Utatumia nguvu sana mwanzoni pengine, utatumia gharama nyingi sana mwanzoni pengine, lakini itafika hatua watu wataona thamani ya kitu unachokifanya. Matokeo yake wataanza kukuelewa, kisha wataona kabisa kwamba ulikuwa na kitu cha kufanya, ulikuwa na kitu chenye maana na watajivunia sana kutoka kwako. Tumejaribu kufanya mambo mengi katika maisha, wengi wetu tumekuwa tukiishia njiani, na kuona bwana nimechoka, nimefanya sana. Lakini unakuta kabisa kwamba kile kipindi ambacho unasema nimechoka ndio kipindi ambacho Mwenyezi Mungu anasema sasa ni wakati wako. Hakuna mtu anayejua. Tuna masimulizi mengi tunayoambiwa. Kuna watu ambao wamekuwa wakichimba madini ardhini kwa mfano, inafika hatua anasema nimechoka, siwezi kuendelea kuchimba. Pale alipoishia anakuja mwingine anachukua sululu, anapiga sululu zake mbili tatu, anakutana na dhahabu inamsubiri. Kumbe zilibaki sululu mbili au tatu, maisha yake yabadilike. Aliyekuja anaona kana kama kapata kwa urahisi sana. Aliyetangulia alitumia nguvu sana. Maisha yana jinsi tofauti ya kufanikiwa. Kila mtu ana njia yake tofauti ya kufanikiwa. Kitu kikubwa na cha msingi, unapofanya wewe jaribu, jaribu, jaribu tena na tena na tena. Usiseme nimeshindwa. Kushindwa kwako niwe ni msingi wa kujifunza na kuendelea kupambana. Bana, kahawa leo nataka uendelee kufanya majaribio. Tumejaribu mambo mengi, tunaendelea kujaribu kila siku na hatuweza kurudi nyuma katika mambo makubwa tunayofanya. Usikate tamaa mzee, pambana, pambana. Karibu sana tunywe kahawa tukiwa nyumbani.